Kwa kutoa,
I want to talk about the power in giving,
kwa sababu chochote tunachofanya
because everything that we do,
huwa inakuwa na mazao.
there's always a reward.
Chochote tunachofanya
Everything that we do,
iko na mazao.
it has got its fruit.
Inaweza zaa mbaya,
It can bear something bad, or it can bear something good.
inaweza zaa mzuri. Kuna mti unaoweza panda
There's a tree that you can plant
haina matunda,
that has got no fruits,
lakini kuna sababu ulioweza kusababisha upande.
but there's a reason that made you to plant such tree.
Sio kila mti
Every tree
ina manufaa yake.
has got its own benefit.
Sasa ukiangalia
And now if you look,
haya mabiti tumepanda hapa hivi
the trees that you have planted around the church, they have got no fruits.
haina matunda, na hata matunda ambayo zimezizaa
And the fruit that they can bear
haiwezi kuliwa.
are not eatable.
Lakini ukiulizwa
But if you are asked,
kwa nini mmeipanda cypress,
why did you plant trees?
utaambia mtu nini?
What will he say?
Kuna matunda utaikula?
Is there fruit that you shall eat?
Sababu gani tuyapande mti wa cypress
Why? Why did you decide to plant the cypress tree?
na tuipande nyingi ijae kwa compound?
And to plant it as many as they are?
Kwa sababu iko na matunda yake
Because it has got its fruit.
ambao kwa mtu ambaye anapenda tumbo tu
That unto person who loves
hawezi kujua faida yake.
you won't know its benefit.
Hiyo mti faida yake ni mbao,
The tree, its benefit is for timber that you can build with.
na mbao utajenga nayo. Unaweza ikata kuwa post
You may cut it to be a post, and you may use it to put a fence.
na uweze kutumia kuweka fence. Unaweza kuikaa chini yake kwa sababu iko na kivuli
You can sit under it because it has got that is good.
iliyo nzuri. Ukiangalia kile tumesipanda pale
If you look around the gate,
haina matunda,
it has got no fruit.
lakini saa hii ukiikata utapata matunda.
But now, if you cut it, you'll find the fruit.
Inamaanisha utapata mbao, utapata kuni.
It means you will find timber. You'll find firewood.
Praise the living God.
Amen.
Ukienda kwa mti wa machungwa,
If you went to a tree that was fruited, when you are planting it,
wakati unapoipanda, unaipanda kwa sababu gani?
why do you plant it?
Haitoi mbao,
It has got no timber.
haina kuni sana,
It has got no firewood.
lakini unaipanda kwa sababu gani?
But why do you plant it?
Kuna matunda itatoa na utakula.
There is a fruit that shall come out of it, and you shall eat the fruit.
Praise the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipanda nyasi iko na matunda.
If you plant grass, it has got its fruit.
Ukiwa na ng'ombe itakula, itakamua maziwa.
If you have got cows, they shall eat them, and you shall receive milk.
Inamaanisha kila kitu unacholipanda iko na matunda, italeta faida,
It means that everything that you plant has got fruit that shall bring benefit.
inaleta faida.
They bring benefit.
Chochote unachopanda inaleta faida kwa maisha yako.
Whatever you plant brings benefit into your life.
Na hiyo ndio sababu
That's why
siku ya leo
today
ninazungumza kuhusu nguvu inayopatikana kwa kutoa.
we are talking about the power in giving.
Inamaanisha matoleo
It means that the giving or offerings has got benefit.
iko na mazao. Hiyo ndio nguvu yako.
That is its strength.
Mazao hiyo
The outcome
ndiyo nguvu ya matoleo.
is the strength of giving.
Inaweza chukua mwaka moja.
It might take 1 year.
Kuna matunda ukizipanda
There is a fruit that if you plant, it can take over 1 year.
inaweza chukua mwaka moja, zingine inachukua mamwezi, kama mahindi inachukua mamwezi, kama mtu ule tulipanda pale iko na mamwaka ndio itoe mazao.
Some take months, like maize. They take maize months. The same thing like the tree that you planted, it has got ears for it to bear fruit.
Sasa hakuna kitu ambacho kitapandwa
Now, there's nothing that is being planted that has got no fruits.
ikose mazao. Na kwa kutoa Mtu anapotoa kuna nguvu ambayo inapatikana
And by giving, when someone gives, there is power that is being found in giving.
kwa kutoa. Our brother Peter
Brother Peter,
amepeana testimony
he has given out a testimony or an example from the first and the last one.
ama mfano wa kwanza na wa mwisho. Mwanzo wake alipenda kutoa
His beginning, he loved giving,
na angeweza hata kufanya maombi kwa nyumba yake.
and he could even make a prayer in his house.
Alikuwa anahakikisha kuna sadaka anatoa
He ensured that there is an offering is given because of his prayers.
kwa ajili ya maombi yake. Haleluya.
Amen.
Inamaanisha kwa maombi yako hautoi kila ambacho unatoa
It means in your prayers, you don't give that you are giving because of someone else,
kwa sababu ya mtu fulani, bali unatoa kwa sababu ya maombi yako.
but you are giving because of your prayer.
Kuna ombi unaomba, kuna ombi unaomba,
There is a certain prayer you make. You have a prayer that you're making.
na kwa ombi unaomba ndio inakusababisha unatoa.
And in that prayer, it makes you to give.
Praise God.
Amen.
Unapanda shamba la mahindi kwa sababu kuna kitu unaona siku zijazo.
You are planting on your farm of maize because there's something you are seeing in the days coming.
Kuna kitu unataka kuzuia.
There's something you want to prevent.
Unataka kuzuia njaa.
You want to prevent anger.
Unataka kuzuia njaa.
You want to prevent anger.
Unatengeneza pesa.
You are making money.
Ndio maana unapanda kwa shamba.
That's why you're planting on your farm.
Wakati mtu anapopanda,
When someone is planting,
huwa anapanda akiwa amevunjika moyo.
he normally plant when he is so desperate.
Hiyo ni maandiko gani?
What is that? What is the scripture?
Zaburi 100 na ngapi? 120 what? Psalms 126? Huh?
Psalms 127
127.
from verse 1. The Bible says, unless the Lord builds the house, they labor in vain. You build, unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain.
Hapana. 126 verse 6.
Verse 6.
126 verse 6.
126 verse 6.
It says, he who continually goes forth weeping, bearing seed for sowing, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him.
Verse 10, verse 5, verse 5.
Those who sow in tears shall reap in joy.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha.
Amen.
Inamaanisha kuna nguvu
It means there is power
wakati mtu anapanda.
when someone is planting.
Kuna msukumo
There is a force
inasukuma mtu.
that is pushing you.
Kuna malazimisho.
There is something beyond that is pushing you.
Kuna jambo
There is something making you to do.
inakulazimisha
It forces you to plant.
upande. Na kitu unacholazimishwa kupanda
And that which you are being forced to plant, it has got no joy.
haina shangwe. Hakuna shangwe.
There is no joy.
Kuna kulia.
There is just weeping.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ulikuwa unaenda shule, sister,
When you are going to school,
ulikuwa unaamka asubuhi.
you wake up early.
Shule ile ya zamani watu walikuwa wanasukumwa sana.
The school that back end, people were being pushed.
Unakuta mtu hata amefika class 5 bado anasukumwa tu.
Someone is in class 5 but being pushed to go to school.
Mpaka watu hawataki kwenda shule.
People never wanted to go to school.
Wengine wanaenda wanaingia kichakani.
Others go and enter into the bush.
Sijui kama hiyo roho pia siku hizi inakuanga. Ha? Iko bado ya watu kuingia kichakani.
Don't know if that spirit is.
Wewe unasoma kwa kichaka, lakini ikifika lunch time unarudi nyumbani.
But during the lunchtime, you're back home.
Wewe ndio unakuwa wa kwanza tena unakimbia kwa njia.
You're just running on the way because you were studying at far.
Juu tulikuwa tunasomea mbali. Unarudi lunch.
You are going back for lunch.
Ikifika saa ya kurudi shule saa 8, unachomoka unarudi.
A time to go back to school, you Go from home to school, but you are not arriving at school.
lakini haufiki shule. Haleluya!
Amen.
Watu walikuwa wanasukumwa
People were being pushed to go to school.
kwenda shule. Msogeni, watu walikuwa wanasukumwa, lakini leo waliosukumwa hao walikuwa wanapelekwa na vita, wanatandikwa, wanapelekwa, wanalazimishwa kusoma.
People were being pushed. But today, those who were pushed, they were being taken by fire. They were being beaten. They were taken. They were forced to study.
Lakini leo hii ndio watu wanafurahia, wanaenjoy, wanaburudika kwa vita waliopokea kwa kwenda shule.
But today, they are the people enjoying. They are enjoying. They are rejoicing for the battle that they receive for going to school.
Hiyo ndio sababu Biblia inasema mtu anayepanda
That is the reason Bible says, whoever sow is being forced.
analazimishwa. Nataka nikuambie, hata ndani ya kanisa, wakati unapomtolea Mungu hakuna shangwe,
Want to tell you, even in the church, when you are giving to God, there is no joy.
hakuna shangwe.
There is no rejoicing in it.
Hiyo nataka nikuambie, hakuna shangwe wakati mtu anatoa jasho yake na kupeana.
I want to tell you that there is no joy when someone is giving his sweat and giving it out.
Haleluya!
Amen.
Lakini Biblia inasema baada ya kutoa, baada ya kutoa na ukasahau, kuna shangwe.
But the Bible says, after giving, and you forget, there is rejoicing.
Praise the living God.
Amen.
Na hiyo ndio naona Brother Peter anasema
That's why Brother Peter said
shetani akatoa mpaka akajikuta ya kwamba amebaki hakuna kitu.
he gave out until he found himself with nothing.
Ako na familia wanahitaji, ako na nyumba nafaa kulipwa, lakini akasema hii ni ya machozi,
He had a family, they are in need. He has got a house, I should be paid. But he said, this of tears, this one, it is of tears.
hii ni ya machozi, nitatoa ya machozi.
I shall give out of tears.
Unajua kuna kutoa tu
That is just giving out.
na kuna kutoa ya machozi.
But there is that one you're giving with tears.
Kuna kutoa kawaida, lakini kuna kutoa ya machozi.
You're just giving out normally. But there is that one giving with tears.
Praise the living God.
Amen.
Maandiko inasema na kitabu cha Luka
The Bible says in Luke
ya kwamba kulikuwa na mama mmoja, wakati watu wanatoa, Yesu alisimama kwenye karibu na madhabahu, anaangalia vile watu wanatoa.
that there was a woman, when people were giving, Jesus stood around the altar. He was looking at how people were giving.
Kumbuka Yesu hakuwa pastor wa hiyo kanisa, lakini ni nini ilimsukuma
He was never in the but what made him to sit there?
kwenda kukaa pale? Alitaka kuona.
He wanted to see.
Kuna mtu ako hapa anapanda kwa machozi.
There is someone here. He is planting in tears.
Biblia inasema Yesu akaona mama amekuja na peni mbili,
The Bible records Jesus saw a woman. He came with two coins.
amekuja na peni mbili, kaweka kwa kikapu.
She came with two coins and he put it to the bucket.
Yesu akaangalia, akawaambia, huyu mama ametoa kuliko nyinyi wote,
And Jesus saw, and then he told them that this lady woman, she has given beyond everyone,
kwa sababu ametoa alichokuwa nacho yote,
because she has given all that she had.
ametoa yote.
She has given all.
Wapendwa, yule mama alitoa kwa machozi.
Brethren, the woman gave out from tears.
Kutoa ya kubarikiwa,
To give that one for blessing.
mtu atoi kwa sababu ako nazo.
You don't give because you have.
Ndio maana leo hii ukienda kutafuta kazi
That's why today, if you go and for looking for job somewhere, and it's a good job, and there is a space,
mahali na ni kazi mzuri na kuna nafasi, utasikia mwenye anapeana kazi anakuambia
you will hear the one offering jobs telling you,
enda ulete shilingi 100,000.
go and come with 100,000.
Kumbuka ya kwamba wewe ni aso, unatafuta kazi, lakini anakuitisha 100,000.
Remember, you are looking for a job, and he or he is asking for 100,000.
Anamaanisha nini?
What does he mean?
Anamaanisha nini?
What does he mean?
Anamaanisha apandaye kwa machozi atavunwa kwa shangwe na furaha.
It means that whoever sow in pain, he will reap in joy.
Anaamini ukitoa 100,000 umpatie, akupe
He believes. But if you give 100,000 and you give him, You will already return or recover your money.
Na utaanza kukamua tu.
And you just start now milking